Mtazamaji wa TBC Online, nipo katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi jijini Dar es Salaam, ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa tatu, siku ambayo taifa letu linaenda kuandika historia nyingine, na Watanzania wa hapa jijini Dar es Salaam na maeneo mengine ya mkoa wa Dar es Salaam wameungana siku hii ya leo katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanashiriki mazishi ya mpendwa wao Dr. John Pombe Magufuli. Na TBC Online imeweza kupiga hodi katika eneo la Namanga, eneo ambalo linajihusisha na uuzaji wa maua mbalimbali. Hii leo wananchi wa eneo hili wameamua kuonyesha upendo wa hali ya juu kwa kuja kuweka maua katika eneo hili kama sehemu ya kushiriki mazishi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nitaenda kuzungumza nao mawili matatu, nao waweze kutuambia ni kwa namna gani basi wameweza kuguswa na msiba huu wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, na hii leo wameweza kuja kuweka maua pamoja na kuwasha mishumaa katika eneo hili kama sehemu ya kuweza kushiriki mazishi yanayofanyika kule Chato. Jina langu ni Emmanuel Samuel, nyuma ya kamera nipo na Ezekiel Sanga ambaye anatuletea matukio haya moja kwa moja kutoka eneo hili la Namanga. Kitu gani basi ambacho hutakisahau kamwe ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya hasa kwa wajasiriamali?
Ninaitwa Violet Rafael. Kitu kikubwa kabisa ambacho sitakaa nije nikisahau, kufanya biashara kwa amani na uhuru. Hicho kwa kweli sitakaa nije nikisahau. Kitu nachoweza kumuombea mimi akapumzike kwa amani, kwa sababu amemaliza kazi, amevalishwa taji. Tuna imani hivyo. Kazi aliyoifanya hapa ni kubwa, kwa hiyo huko mbinguni anaenda kuvalishwa taji.
Naitwa Ali Kaimu Mpulu, mimi ni mjasiriamali wa hapa Namanga. Kiukweli huu msiba umetugusa sana tena sana, yaani huyu kiongozi sidhani kama atatokea tena kama huyu.
Mtazamaji wa TBC Online, kama unavyoona wananchi wa eneo hili wanaendelea kuweka maua katika eneo hili na wengine wakiweka mishumaa. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani wananchi hawa waliguswa na rais wao mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Na tukumbuke kwamba wajasiriamali hawa mteja wao mkubwa alikuwa ni Mama Janet Magufuli, mke wa rais ambaye hatupo naye katika dunia hii ya leo. Jina lako ni?
Mi kwa kweli nimesikitishwa sana na kifo cha Mheshimiwa Rais wetu, sababu kaondoka wakati ambao hatukutarajia. Kwa hiyo tuna huzuni kubwa sana, tutaendelea kumkumbuka na tutaendelea kumwenzi pia, kwa sababu ametufikisha katika uchumi wakati nchi yetu ya Tanzania. Pia ameweza kutuletea ndege, pia ameweza kutujengea uwanja wa Terminal 3, pia alikuwa bado anaendelea kujenga mabarabara ambayo ni ya mwendo kasi.
Na mtazamaji wa TBC Online, ninazungumza na mdau mwingine wa eneo hili ili naye aweze kutuambia ni kwa namna gani basi tukio hili la leo ambalo ni la kumpumzisha baba yetu Dr. John Pombe Magufuli katika makao yake ya milele, aweze kutuambia ni kwa namna gani ameweza kuguswa na msiba wa kitaifa, lakini pia ni kwa namna gani ameguswa na mazishi ya siku hii ya leo na mpaka wakaamua kuja kufanya tukio hili la kihistoria katika eneo hili la Namanga. Habari yako mama?
Nzuri.
Tuambie unaitwa nani na utuambie ni kwa namna gani huu msiba umeweza kukugusa.
Naitwa Hosana Barige. Sana na majeraha makali sana katika moyo wangu.
Na Magufuli tutamuona.
Na Magufuli tuliona ni nyota yetu ya Tanzania yetu,
Mbinguni kwa Baba.
lakini Mungu amempenda zaidi, amemchukua. Tunamwombea raha ya milele. Kila binadamu aliyezaliwa na mwanamke ni lazima ataonja mauti. Tunamwombea raha ya milele. Mungu ampe kile alichokiomba, kwamba angalau aende kuwa kiongozi wa malaika kidogo kidogo, basi ampe hiyo nafasi ambayo aliitamani ili aiombee Tanzania yetu na ardhi yetu ya Tanzania izidi kuwa ardhi yenye ulinzi wa Mungu.
Kwa majina naitwa Valentini Aule, Ni mjasiriamali wa maua Namanga. Tulipokea kwa masikitiko msiba wa baba yetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Baada ya kupokea tukakaa tufanye nini? Basi tukafanya kitu kama hichi ambacho kitatufariji kwa siku 21 za maombolezo. Kwa hiyo baada ya kufanya tukio kama hili tukasema tuweke hapa, kila mpita njia anayeguswa, na wengi wameguswa na hilo, wanashindwa kwenda Chato, wanashindwa kwenda kufanya maombolezo sehemu nyingine yote, na wakaona sehemu hii ni nzuri, basi wanakuja wanapiga magoti, wanasali kutokana na imani zao na wanaweka maua.
Kwa majina yako ni nani, na utuambie tukio hili la leo ambalo ni la kihistoria katika taifa letu limekugusa namna gani?
Mimi naitwa Bwana Kilian Mkane. Tukio hili mimi limenigusa mno kwa sababu mimi kuanzia mwanzo kabisa utawala wa Nyerere nipo, utawala wa Mwinyi nipo, wa Mkapa nipo na wa Kikwete nipo. Huyu bwana amekaa miaka 5 na miezi 5. Kazi aliyoifanya ni kubwa mno. Kwanza amesafisha nchi, amefukuza watu wanaopokea mishahara hewa, amekuja akafukuza matapeli pamoja na wezi, na amekuja nchi imejengwa kwa muda wa miaka 5 tu. Ni ngumu sana.
Mbele yangu sio kaburi, ni eneo ambalo wananchi wa eneo hili la Namanga wameliandaa mahususi kwa ajili ya kuja kuomboleza kifo cha Dr. John Pombe Magufuli. Ndio maana na wao wakaamua kuungana na Watanzania wa huko Chato kuja kuweka maua katika eneo hili, lakini pia kuwasha mishumaa kama ishara ya upendo kwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameyafanya kwa taifa lake.
O taji ya Bwana, taji. O tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. O tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. O taji ya Bwana, taji. O taji ya Baba, taji. O taji ya Baba, taji.
Ni mapambio ya wajasiriamali wa eneo hili la Namanga kwamba tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Maana yake ni kwamba Dr. John Pombe Magufuli amemaliza kazi yake, na ndio maana siku hii ya leo wamekuja hapa kwa ajili ya kumvisha taji. Hawapo naye, lakini katika mioyo yao amebaki. Dr. John Pombe Magufuli ataendelea kubaki ndani ya mioyo ya Watanzania. Endelea kutazama TBC Online na kufuatilia kurasa zetu za kijamii za Facebook, Twitter pamoja na Instagram, bila kusahau kutazama TBC1 kwa mambo mengi ambayo yanakujia katika siku hizi 21 za kuomboleza kifo cha Dr. John Pombe Magufuli, jemedari wa haki, mtetezi wa nyonge, ambaye hatupo naye katika dunia hii. Jina langu ni Emmanuel Samuel. Nyuma ya kamera nilikuwa na Ezekiel Sanga ambaye ndo ametupigia picha katika eneo hili. Sina la ziada. Rest in peace Dr. John Pombe Magufuli. Watanzania wanakulilia.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.